Mpenzi mtazamaji wa Foxe TV, kwa mara nyingine tena tupo kwenye kipindi chetu cha Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia kwenye movement ambazo ni ngumu sana, na lakini movement ambayo anapitia Sadiki, movement ambayo anapitia Sadiki Mohamed ni movement ambayo ni ngumu sana. Kila mtu anatamani kuwa na maisha ambayo ni standard, ambayo anatamani kutoka na kufanya harakati za maisha, lakini kwa upande wa Sadiki imekuwa ni tofauti. Upande wa Sadiki Mohamed alikuwa anafanya biashara zake vizuri tu, lakini leo hii ile ndoto ya kufanya biashara na kuwa mtu mkubwa imekatika kutokana na malazi ambayo ipo nayo. Hatoki kitandani, kila kitu anafanya hapa hapa, anajisaidia hapa hapa. Ni kitu ambacho ni kigumu sana kwa wewe mtu ambaye unatazama. Hebu tupate muda mchache wa kumsikiliza situation mzima ambayo ameipata mpaka leo yuko hapa Foxe TV, tupo naye hapa ili kupata msaada mbalimbali kwa Watanzania ambao wanamsikiliza na kwa watu kwa jumla ambao wanamsikiliza. Bwana Sadiki, sasa hivi
Nzuri, habari ya wewe?
salama.
Ndiyo bwana.
Okay, leo tumekutembelea huku ni maeneo ya Buguruni.
Ndiyo, maeneo ya Buguruni Mnyamani.
Okay, Sadiki ni mzaliwa wapi na tumekufahamu tu kama Sadiki?
Mimi ni mzaliwa wa Tanga Muheza. Tanga Muheza. Na mimi ni Mbondei. Nilipata tatizo hili mwaka 2016. Nilijisikia tu hali inakuwa ni ya uchovu uchovu, mwisho
Hebu tuambie, umesema tu tatizo hili, yani uambie kabisa ni tatizo gani kabisa?
hili tatizo la kupooza. Tatizo la kupooza 2016 nilijisikia hali ya kukosa nguvu tu ghafla. Kwa hiyo siku hiyo nimejisikia ndio naanza kupooza, najisikia ovyo ovyo, nilikuwa kwa shughuli zangu, nikarudi nyumbani basi nilivyoamka basi sikuweza kuinuka tena mpaka leo.
Na kipindi hicho uko wapi
Kipindi hicho niko Majoe, Dar es Salaam hapa hapa.
kabla hujahamia huku Buguruni?
Kabla sijahamia Buguruni.
Okay, tunataka tujue safari yako ya kwanza kabisa Bwana Sadiki, biashara zako jinsi ulivyokuwa unafanya na labda sababu ya kuugua kwako kwa watu ambao wamekuzunguka, unahisi hiyo sababu moja wapo ambayo imekukuta mpaka umepooza utoke kitandani?
Mimi siwezi kuelewa hiyo, lakini mimi nilikuwa nafanya biashara zangu kutoka huku Dar es Salaam naenda South Africa, biashara za kawaida tu ndogo ndogo, naenda narudi, naenda narudi. Basi ndio likanikuta tatizo hilo, na rafiki zangu kweli nilikuwa nao, lakini mpaka sasa hivi wamenitupa watu kama hao, siwaoni tena toka nipate matatizo kama haya. Wamenitupa, na vile vile hata mke pia alinikimbia, mke wa kwanza ambaye nilikuwa naye kanikimbia nilipopata matatizo haya, kwa sababu saa nyingine nikikaa vile vile kucha zinatoka mikononi zenyewe. Kwa hiyo nikimbia, nikawa pata bahati ya kupata mke mwingine kabla sijazidiwa sana, lakini nikaoa hivyo hivyo, ndio niko naye mpaka leo.
Okay, hebu tuelezee mazingira, situation mzima, kwamba ile moment ya kusema labda uoe mke mwingine angali bado unaumwa, ilikuwaje hiyo hali mpaka mke huyo ukampata na akakubaliana na hiyo hali ambayo upo nayo? Tunataka hiyo kitu.
Unajua sisi nyumbani kwetu huko watu, sio kwamba nilikuwa nimezidiwa sana mara ya kwanza, nilikuwa bado niko katika hali ya kuumwaumwa, lakini yule mwanamke akawa kashanikimbia wa kwanza. Sasa kabla sijazidiwa sana nikawa nimeoa mwanamke mwingine ambaye ndio ni huyu ambaye niko naye.
Lakini ulikuwa unaweza kutembea kipindi hicho.
Lakini nilikuwa naweza kutembea kipindi hicho. Sasa nilivyozidiwa ndio 2016 kabisa ambaye niko naye mke wangu. Lakini hiyo hali ilianza mapema tu, lakini nilikuwa nahangaika hangaika, lakini ilikuwa bado haijaniangusha chini. Lakini iliponiangusha chini ikawa nimeshaachana naye yule mwingine, ndio nikaja nikaoa mwanamke mwingine ambaye niko naye, ndo ananisaidia kwa shida na raha kwa kweli mpaka sasa hivi niko naye mke wangu. Toka 2016 naumwa mpaka leo, hajawahi kuondoka, hajawahi kukimbia kwenda sehemu yoyote. Kwa hiyo shida zote anazikabili yeye na mdogo wangu.
Okay, tunataka tujue kwamba huyo sababu ya mwanamke wako wa kwanza kukukimbia, alikwambia sababu kwamba bwana Sadiki, mimi nataka uniache, naomba talaka yangu, au alikukimbia tu kakuta mabegi hayapo na ushazaa naye labda watoto?
Alishazaa naye watoto watatu. Kutokana na hali ya maisha pia ilikuwa tayari ishakuwa ngumu hali ya maisha, ndio yeye akaamua kuondoka. Ndo akaniambia mimi naondoka, basi mimi nikamwambia sawa, akaondoka zake. Akaniacha.
Akaondoka na watoto wake au alikuacha na watoto?
Na watoto aliwaacha, yeye aliondoka zake tu. Akaniachia watoto, watoto wakawa wanachukuliwa na watu wengine kwenda kupewa nani msaada, kwa sababu ikafikia kipindi mpaka sasa naona tunagombana sana, na kutokana na hali inakuwa ngumu, mimi siwezi kuweza kushughulika, naona hali mwili sio mzuri wa kwenda kuhangaika tena, basi ikabidi niachane naye. Na
Familia kwa shida na raha. Hujapata labda skendo yoyote au maneno yoyote kutoka kwa majirani au kwa ndugu kwamba bwana mke wako kafanya hivi na hivi?
mimi toka ni muoe, toka niwe naye sijapata kusikia habari ya aina yoyote kwamba bwana huyu kafanya hivi na hivi. Hapana, ananisaidia kwa roho moja, kila kitu ananisaidia kwa sababu najisaidia hapa hapa, kila kitu hapa hapa. Kwa hiyo kwa sababu sina uwezo wa kunyanyuka, sina uwezo wa kufanya kitu chochote, mikono haifanyi kazi, miguu haifanyi kazi, hakuna kitu ambacho kinafanya kazi, vyote mpaka nisaidiwe, nibebwe, nifanyiwe hivi. Kila kitu wawili, yeye na mdogo wangu.
Hata nje unapata nafasi ya kutoka kwenye kiti labda kile cha wagonjwa ambao hawezi kutembea?
Mimi sitoki nje wala siendi sehemu yoyote, kwa sababu hata kiti chenyewe hicho sina. Nakaa kwenye kiti cha kawaida nikitaka kukalishwa, lakini vile vile nishikiliwe, sina uwezo wa aina yoyote au kukaa. Kwa hiyo nikikaa naumia vile vile hapa kwenye kiti. Kwa hiyo mimi nalazwa tu. Kazi yangu mimi ni kulala tu. Kwa hiyo hapa nilipo nina vidonda vingi tu mwilini hapa, nimevilalia hapa, vimenitoka vidonda vingi tu. Kwa hiyo na maradhi hayo vidonda ninavyo vingi sana mwilini mwangu. Kwa hiyo changamoto ya yangu ndio hiyo kuhusu vidonda, kuhusu masuala ya nani ya huduma, pia sina huduma za kueleweka. Alafu vile vile natakiwa niende, nataka nirudi hospitali kutokana na hali yangu sio nzuri, na hospitali kuna gharama.
Mara kwanza hospitali walikwambiaje kuhusiana na hali yako kwamba unaweza ukapona? Na baadhi ya watu sasa hivi wanaamini kwamba ukienda hata kwenye maombi unapona. Ushai kwenda kwenye sehemu yoyote ya maombi na labda hospitali?
Mimi nimeenda hospitali Muhimbili, nilikuwa nimelazwa na makaratasi ya hospitali niko nayo hapa, nimelazwa, nikaruhusiwa, nikaambiwa kajiangalie nyumbani. Nikarudi, lakini wakaniambia ikiwezekana ukikaa sana alafu ufanye mipango uje tena hospitali uje upimwe tena. Sasa kupima ni gharama, vipimo vinatakiwa fedha, na mimi fedha sina.
Vipimo ni shilingi ngapi?
Vipimo kikubwa inafika 600,000 kimoja. Kwa hiyo nataka vipimo karibu vitatu nipimwe. Kwa hiyo uwezo wa hela mimi kwa kweli sina. Mimi kula yangu pia ya taabu, afu watu wenyewe pia wanauza hapa nilipohifadhiwa, wenyewe wanauza nyumba yao. Walishaniambia kwamba nifanye maarifa nikae kwingine, nitafute sehemu ya kukaa, na mimi uwezo sina.
Ina maana hapa sasa ambapo unakaa na penyewe pana matatizo.
Hapa tunapokaa hapa na matatizo, wenyewe wanauza nyumba yao muda wowote tu wataniondoa, wameshanipa taarifa niondoke hapa nikakae sehemu nyingine. Na mimi uwezo wa kupangisha sina, sina hata hela hata senti 5 sina. Kula yangu pia ya tabu mpaka niombe.
Ina maana labda mzee Sadiki, tunataka tufahamu hiki chumba ulikuwa unalipa labda au walikuwa wamekuhurumia tu kwamba ukae kwa vile unaumwa?
Hapa na hii nyumba ni ya kaka yangu marehemu. Alifariki, aliniweka hapa nikae hapa niugue hapa. Lakini sasa yeye alivyofariki, basi watoto wanauza nyumba yao pamoja na mama yao. Wanauza nyumba yao, wameshaniambia nitoke hapa.
Ambao hao watoto wewe wanakuita mjomba, baba mdogo.
Mimi ni baba yao mdogo. Mimi baba yao mdogo, lakini mimi na yeye yule kaka ni baba mkubwa na baba mdogo. Yule kaka aliyenihifadhi hapa ni baba mkubwa na baba mdogo. Kwa hiyo yeye alishafariki. Kwa hiyo watoto wamebaki na mama yao, ndio akanieleza swala kama hilo.
Lakini ana nyumba nyingine ambayo labda watoto wanakaa huko wanaishi, au na wenyewe walikuwa wanakaa hapa hapa?
Watoto yeye ana nyumba nyingine, lakini sio kwamba anakaa na watoto. Watoto wale baba nani huyo kaka amezaa naye mtoto mmoja tu. Kwa hiyo watoto wengine wote walizaliwa na mama mwingine.
Okay, wamekupa muda gani labda kuhama hapa na utafute sehemu nyingine, na labda umeshaambia labda mimi sina kitu chochote sasa hivi naumwa na sifanyi kazi?
Mpaka leo ninavyokuambia hivi, madalali amekuja asubuhi hapa pia kaja kuangalia nyumba. Kila siku wanakuja madalali hapa, kila kicha wanakuja madalali, wanaleta watu hapa kuja kuangalia ili wauze nyumba. Kwa hiyo wamedai kwamba siku watakapouza basi kabla hawajauza mimi niondoke, na mimi bado sina hata senti 5 mfukoni. Na sijui wapi kwa kwenda na uwezo sina. Kwa hiyo mimi naomba msaada tu, mtu ambaye ataguswa na swala hili kwa kweli naomba mimi anisaidie lolote, kama ni hospitali, kama ni sehemu ya kuishi pia, mimi niko tayari.
Okay, Bwana Sadiki, tunataka tujue ndugu alijitolea wewe ukae, lakini baada ya kufariki baadhi ya watoto wake ndio wanakuambia nyumba inauzwa na utafute sehemu kukaa. Hawajafikiria labda sehemu ya wewe kukuweka kwa sababu wewe ni sehemu ya familia. Hawajafikiria hilo swala kwamba bwana ba mdogo utaenda kukaa sehemu fulani, basi kuna chumba fulani tunakupa. Au thamani ya hiki chumba ni shilingi ngapi? Lakini naomba kwanza tujue, hawakukwambia chochote kuhusiana na labda na sehemu wamekutafutia?
Swala hilo kunitafutia sehemu hawajanieleza. Hawajanieleza, wao walichonieleza kwamba baba mdogo ufanye mpango tu uhamie kwingine. Lakini sio kwamba watanilipia chumba au vipi, hapana. Wao wameniambia kwamba nijiandae na nini nitafute sehemu basi ili nihame.
Na wewe uliwaambiaje? Labda ukuambia labda mimi sina kitu chochote, sina pesa za kwenda kupanga?
Sio mpaka niwaambie, kwa sababu wanajua kabisa kwamba hata kula yangu mimi nafanya kuomba. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua kwamba mimi sina kitu. Kwa hiyo kuambia kwamba bwana mimi jamani sina hela, hiyo ni kama nitakuwa narudia, kwa sababu wenyewe wanajua kwamba mimi sina hela, sina uwezo aina yoyote vile. Nategemea misaada, mtu nikimuomba shilingi 2-3 nategemea tununue unga tule. Kwa sababu
Okay, basi labda hakuna ndugu yoyote labda uliowasiliana naye unahisi labda anaweza kukusaidia au labda marafiki, kwa upande wako ipoje?
na ndugu kwa kweli wamenitibu, wamejitahidi sana mpaka wamechoka sasa hivi. Hata nikimpigia mtu simu anakata simu. Wamechoka toka 2016 wanahangaika na mimi mpaka leo wamechoka na mimi. Kwa hiyo yani kama wamenitupa sasa hivi, hata kuja kuniangalia kunitembelea watu hawaji vile vile, iwe ndugu iwe marafiki pia hakuna yote anayekuja kuniangalia.
Okay, na thamani ya chumba ambacho labda hiki ambacho tumekukutana nacho hapa ni shilingi ngapi? Na labda tufahamu hilo tu kwanza, hiki chumba ambacho unakaa, maana ni chumba kimoja, na hiki chumba unakaa na wewe na mke wako na watoto.
Wao nyumba yao humu ndani wanapangisha kila chumba 35,000. Kila chumba wanapangisha 35,000. Kwa hiyo wanachukua kodi ya miezi 6 au mwaka wanachukua hivyo.
Kwa hata kikipatikana chumba cha 35,000 ni safi tu.
Ni sawa tu, mimi nakaa tu popote tu pale, sichagui sehemu.
Au nyumba mtu akaamua labda ajenge akujengee ni sawa.
Ni sawa tu vyovyote, bora nipate maisha ya kuishi tu na watoto. Na nitashukuru sana.
Okay, watazamaji kama mnavyoona, kuna baadhi ya picha hapa nitaonyesha kiundani zaidi, na Bwana Sadiki kama unavyoona hapa ni mnene, yani kanenepa, na ni tofauti na hivi ambavyo tunamuona kitandani, na ni kanawili, na sijajua maisha ya hapa kipindi hicho yalikuwaje, kipindi anajitafutia mwenyewe na tabasamu kabisa. Na hii picha nahisi unaifahamu, unaikumbuka? Hii picha hii
Ni kaka yangu mkubwa ashafariki.
yuko wapi? Ndio mwenye hii nyumba.
Hapana, mwingine tu ashafariki.
Okay, labda tunataka tufahamu tena kitu kingine. Kwa kitu kikubwa ni kwamba unahitaji msaada wa hifadhi na pia kwenda hospitali, si ndio? Lakini cha msingi kwanza upate sehemu ya haraka ya kwenda kujihifadhi.
Kwa msingi kwanza mimi naona kwamba nipate sehemu ya kwenda kujihifadhi, alafu na hospitali pia ni kitu cha msingi sana, kutokana nirudi tena hospitali nikaanze vipimo tena upya, kwa sababu nilienda 2019 Kwa hiyo ndo nimeenda hospitali. Siku zote niko nyumbani tu. Natakiwa nirudi tena hospitali ili nikaanze tena vipimo upya kutokana na hali bado naiona sio nzuri kwangu. Ndio. Kwa hiyo ndugu wananchi, mimi naomba msaada, atakayeguswa yoyote anisaidie niende hospitali au sehemu ya kuishi.
Haya bwana, na watu ambao tunafuatilia sasa hivi na tunaosikiliza kwa ufupi na kwa urefu zaidi kwamba mzee Sadiki anahitaji hifadhi, anahitaji sehemu ya kupumzika, na kama tunavyojua ndugu wakishakuona tu na matatizo. Lakini zamani vipi, wakati unajitafutia bwana Sadiki, ulikuwa unasaidia familia, labda unatoa msaada na wewe kwa familia, unawapa kitu chochote kile ambacho unakipata?
Nilikuwa na
Ulikuwa unashirikiana vizuri yani na familia?
familia, nilikuwa nao karibu sana, nilikuwa nashirikiana nao karibu sana, kwa upendo sana, raha.
Hao watoto ambao sasa hivi wanakufukuza hapa,
Na watoto wote walikuwa ni wako, yani walikuwa wanakuja nyumbani kwangu, nilikuwa naishi nao. Nilikuwa na nyumba nimeuza kwa sababu ya tiba. Nilikuwa na gari nimeuza kwa sababu ya tiba, vyote vimeisha. Kwa hiyo nilikuwa nao karibu sana watoto.
lakini sasa hivi wanataka pesa na wewe hawathamini utu wako,
Sasa hivi hawanisamini kutokana na hali niliyokuwa nayo, hata kuja kunisalimia hawaji kunisalimia.
wanatuma madalali tu.
Wao wanatuma madalali ili wauze nyumba yao ili waweze kufanikiwa maisha yao. Ndio.
Okay, Watanzania, hebu tupate maneno mafupi na maneno kadhaa ya mke wa Sadiki, mke wa pili, na baada ya kumwona mume wake yupo katika hii hali, hatoki kitandani, lakini bado akawa ameng'ang'ania kuwa kwenye ndoa. Hana kipi cha kuongea na hana kipi cha kuwafundisha na kuelimisha watu ambao wanakimbia watu wenye matatizo kama hawa. Tumekutana na watu wengi ambao tumefanyia interview, tumeona Zainabu tulifanya naye anaumwa naye kansa, lakini mume wake akamkimbia. Lakini huyu naye mke wake akamkimbia, lakini kapata mwanamke ambaye anastahimili haya maumivu ambayo mume anapitia au mtu mwingine anapitia. Tutaongea naye hapa mke wake Sadiki. Okay, mke wa Sadiki ndo huyu hapa ambao tunamuona ni mke ambaye ni mdogo mdogo tu, lakini Sadiki, mzee Sadiki ni sijajua kwa sababu ni ya maradhi, lakini anaonekana ni mkubwa, anaonekana ni umri umeenda, lakini mke wake ni mdogo mdogo, lakini anastahimili na anavumilia vitu ambavyo anapitia mume wake. Sasa hivi
Salama.
wema.
Kwema.
Okay, labda tujue, ametuhadisia tu kwa ufupi kwa mume wako, lakini changamoto kubwa unazipata wewe jinsi ya kumhudumia mgonjwa. Utuambie kiufupi na kiurefu zaidi kutokana na uelewa wako na kuishi naye muda mrefu mgonjwa.
Ndiyo. Huyu bwana ni mume wangu. Ameanza kuumwa toka 2016. Maradhi yao ya kupooza mwili mzima. Ina maana mwili wote hauna nguvu, yupo kama mtoto mdogo. Kwa kusaidiwa kila kitu hapo alipo. Hawezi kunyanyuka.
Halikuoa kipindi hicho wewe ulikuwa na umemkuta kwenye situation gani, hali gani?
Alikuwa bado ana nguvu.
Hakutegemea kama ataumwa
Asijategemea.
na kukwambia labda mimi nina tatizo fulani naumwa muda fulani, make alisema kuna alikuwa ameshaanza kuumwa, kuugua, lakini akaona ngoja atafute mwanamke chapu chapu.
Alikuwa anaumwa kidogo kidogo, lakini labda leo aliniambia, ila utakuta labda leo anajisikia vizuri anaweza akatoka. Kama siku mbili tatu akwambia leo najisikia vibaya, unakuta atoke.
Okay, wengi watashangazwa na hii. Wewe ni umri wako ni mdogo sana. Sasa hivi ni miaka mingapi?
Mimi na miaka 29.
29. Na mume wako
Ana miaka
52.
52.
52 kwa 20?
29.
29. Unaona hapo ni miaka mingi sana ambayo mzee Sadiki amempita mke wake. Mke wake ana miaka 29 tu sasa hivi na ni binti ambaye anaonekana mdogo tu. Wenzako labda mtaani au ndugu zako hawajasema labda hebu bwana rudi nyumbani tu, kwa nini mtoto wetu anateseka huko kwa Sadiki na Sadiki hajiwezi kwa hili wala lile?
Hapana, kwa sababu alivyonioa alikuwa bado hayupo kitandani kama hivi. Ina maana hata ndugu zangu pia wananipa moyo kwamba huwezi usije ukamwacha kwa sababu Ya Mwenyezi Mungu ni mengi, unaweza kumkimbia leo, kesho, kesho kutwa unakuta Mwenyezi Mungu amjalia akapata nafuu kapona. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo wananisi niendelee tu kumhudumia.
Hujachoka, hujakata tamaa?
Hapana, bado, kwa sababu namtegemea Mwenyezi Mungu, ipo siku atamnyanyua.
Okay, na kipindi hicho maisha yenu yalikuwaje? Na ulimkuta kwenye maisha gani?
Maisha yalikuwa ya kawaida, so mazuri sana, ila yalikuwa ya kawaida.
Na sasa hivi sasa baada ya kuona labda sasa mambo sasa hivi yamekuwa magumu, mpaka sasa hivi mnaambia kwenye hichi chumba ambapo mupo muondoke. Kwa upande wako umelionaje?
Kwa upande wangu limeniumiza, lakini sasa hatuna jinsi. Kwa sababu hii ni sehemu ya watu, tulifanya tu kuhifadhiwa. Ndio hivyo.
Na mpaka sasa hivi una watoto wangapi na Sadiki?
Na mtoto mmoja.
Na umri gani?
Ana miaka 8 kwa darasa la pili.
Na mlimpata wakati anaumwa?
Kipindi hicho alikuwa bado hajaanza kuumwa sana vile.
Anaanza kuumwa sana, lakini tayari homa ilikuwa tayari ishaanza kuonekana.
Homa homa tu.
Okay, jamani, ingawa mwanamke mke wake sio mtu wa kuongea, lakini ni vitu ambavyo ni vingi vinaonekana vipo nyuma ya hili swala, na kama unavyoona muonekano wa Sadiki ni mgumu sana na anahitaji msaada wa haraka sana. Wewe ambaye unatazama sasa hivi kipindi hichi, na imani umeguswa kwa kiasi kikubwa sana. Chochote kile, sadaka yako ni muhimu, na kama unahifadhi sehemu, una nyumba yako, una nyumba ambazo unapangisha, unaweza kujitolea labda chumba kimoja akakaa mgonjwa akaendelea kujiuguza, au labda una nyumba ambayo unahisi labda ipo tu inahitaji uangalizi, unaweza ukaambia Bwana Sadiki na familia yake iende kakae pale, yeye na mtoto wake na mke wake na mdogo wake ambao wanamwangalia huyu mgonjwa kwa hali na mali, lakini sasa hivi hawajiwezi kwa hili wala lile, na hapa wapo mbioni kutolewa kwenye hichi chumba ambacho tunakiona. Kuna kitu ambacho tukimalizie kuhusiana na mgonjwa, tunamuona ni yupo katika situation ambayo ni mbaya sana. Huku nyuma ana vidonda. Sijapata kuona. Unajua nimeshindwa hadi kuvumilia kuonyesha kwa chini, ni vitu ambavyo vinatisha sana. Ni vidonda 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 kwenye kuanzia hapa, kuanzia juu ya makalio kuja mpaka kwenye mgongo, jinsi unavyoona huu plaster hizi zote zimebandikwa kutokana na vidonda. Na hii sijajua kwa nini imetokea hivi. Labda atuambie mke wake hapa kwa nini madokta wamesemaje kutokana na vidonda kutokea kwa mgonjwa.
Hii imetokea huku kwa ajili ya kulala muda mwingi. Anakuwa analala ndio maana akatoka vidonda.
Walisema hivyo sasa. Na tiba yake ipo vipi sasa? Labda havikauki hivyo vidonda? Tunaona kama kulikuwa na damu damu.
Bado havijaanza kukauka kwa sababu kuna dokta anakuja kumfunga hapa. Kila akija shilingi 10,000. Akija anakaa siku 2 ya tatu anakuja.
Na hizo pesa mnazipata wapi labda kuhudumia kila siku mpe 10,000 dokta?
Pesa tunapata kama hivi tukiombaomba, kama tukipata tunampigia simu ndo anakuja. Kama hatujapata anaweza akakata wiki havijafunguliwa.
Na mara nyingi anamfunga dokta au ni wewe pia unasaidia kumfunga?
Daktari akija anamfunga, kama utakuta kama bado hela haijapatikana hata wiki, huwaga tunamfungua tunamfunga wenyewe.
Poleni sana.
Haya, asante.
Swala ni zito sana. Yaani wewe ambao unatusikiliza na unafuatilia sasa hivi, ukisema huje kumtembelea huyu mgonjwa Bwana Sadiki, ni hali ambayo ni ngumu sana ambayo anapitia. Tumejaribu kumuinua hivi, ajaribu hata kukaa tuone, lakini ameshindwa. Kwa sababu akikaa anaumia, tumbo linajibana hapa, inampelekea mpaka hali ya kutapika. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana yeye kustahimili kukaa, labda wamuinue akae kwenye kiti apumzike ili apunge upepo huku mgongoni, lakini inakuwa ni vigumu hiyo kukaa kwa sababu anaumia hapa tumboni. Kwa moja kwa moja inampelekea hali ya kusema au ya kuwa alale tu muda wote, akae tu mgongo ainamie kwenye kitanda. Kwa hiyo hali ya kuegamia kwenye kitanda muda mrefu basi inampelekea vidonda kumtoka mgongoni. Ni jambo ambalo ni Ni hatari sana na anahitaji msaada wa haraka sana kama tulivyoambia na alivyosema kuhusiana na mazingira ya familia yake na ndugu baada ya kumtenga na ndugu baada ya kutaka ile eneo waliuze wapate pesa, lakini pia hawajui watampeleka wapi huyu Sadiki na mke wake. Lakini Watanzania na imani mnajua jinsi gani ya kumsaidia Sadiki na jinsi gani Sadiki atapata hifadhi ya kukaa pamoja yeye na mke wake na mtoto wake, na jinsi ya kumuuguza Sadiki apate nafuu, naye hawe ni mtu kama mtu mwingine ambaye kama nyuma alivyokuwa, na jinsi unavyoona hapa picha zake mwanzo alivyokuwa amekuwa mnene, amenenepa, lakini sasa hivi ni mtoto kabisa. Hata mke wake wa miaka 29 sasa hivi unaweza kusema ni mtu mzima, lakini Sadiki akawa ni mtoto, lakini sura tu ndo inaonekana ni ya kizee. Okay, sasa hivi nadhani watakuwa wamekusikia hapa kwamba changamoto ambayo unapitia wewe na mume wako, mnaweza mkatoka. Unawaambia nini sasa hivi nyumbani?
Nyumbani nawaambia kama hivyo wanatusikia, wanatuona kwamba tuna matatizo kama hivyo.
Una ziada ya kuambia hata kusema labda wakusaidie?
Watusaidie kwa sababu wao pia ni familia, ndio hiyo hiyo. Kama kuna mtu ana uwezo basi atupe msaada.
Okay, umefunga eh?
Nimefunga.
Pole na hongera.
Asante.
Na mzee au mgonjwa
Hajafunga.
lazima ale muda wote. Na upande wa chakula labda, na amesema huwa mnaomba msaada kwa ajili ya kupika. Hii ipoje? Tueleze, kwa sababu wewe ndo mpishi na hii ni funga. Lazima mtu anakuambia unastahili kufunga, huo una uhakika wa kula.
Kweli. Tunaombaomba kama hivyo, ndugu, marafiki, mwenye 100, mwenye 200 ukimpigia simu kama mtu ana hata 2000 anakutumia, tunapata, siku zinaenda. Japo sio wote, mwingine ukimpigia simu anaweza asipokee, mwingine akakata kabisa akazima simu.
Okay. Asante sana. Wapenzi watazamaji, kama mlivyosikia, hili jambo linatakiwa ni chap chap. Kwa wewe ambao umeguswa kwa kitu ambacho umekisikia hapa sasa hivi, na ni mtu ambao unaguswa kwa hali na mali, kwa kidogo ambacho upo nacho, unahakikisha basi unakitoa kwa sadaka hii, kwa kuwatolea watu ambao hawajiwezi, wapo kitandani, wanahitaji msaada wa kuinuka, nao wapate afueni. Kama Bwana Sadiki, ukiona hali yake ya zamani na sasa hivi ni tofauti. Alikuwa ni mnene, lakini sasa hivi ni kama mtoto hivi, yupo kitandani, anahudumiwa kila kitu. Kwa hiyo hii ni Foxe TV na ni Hard Movement, na wewe ambao hujasubscribe basi subscribe hapo chini, notification on na comment chochote ambacho unahisi kitakuwa ni mwanzo mzuri wa Bwana Sadiki kusaidiwa, basi unaweza ka comment hapo chini. Na ni mimi Aled Josia na nyuma ya kamera ni Regan Mrisho. Asante sana.